والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, ogopeni fitna ambayo isije ikawafikia nyinyi watu ambao ni mahsus miongoni mwenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya hii ametutahadharisha katika maisha yetu ya kidunia, tujue kwamba sisi tuogope fitna, na ndipo tukachagua maudhui hii inayotuambia tahadhari na fitna katika dunia. Tahadhari na fitna katika dunia. Ma hiya alfitna? Ni nini hiyo fitna? Wanavyoni wametuambia nini kuhusu neno hili fitna? Fa aslu kalimati alfitna, asli ya neno fitna huwa idkhalu dhahabi nara, nao ni kuitia dhahabu katika moto, litadhhara au liyadhhara jaudatuhu, ili idhihiri uzuri wake. Dhahabu ukitaka kuisafisha utatumia moto ili isafike, na vile vile fedha. Hii ni maana ya kilugha. Vile vile alfitna fil Qur'an, fitna katika Qur'an imeelezwa kama ni kitu gani? Qur'ani imeeleza maana tofauti na makusudio tofauti ya neno hili fitna. Ya kwanza katika maelezo ya Qur'an wanasema al-ihraqu bin-nar, ni kuchoma kwa moto, yani kuteketeza. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yaumahum ala nnari yuftanun, siku ambayo wao motoni watateketezwa, watachomwa. Na mahala pengine Mwenyezi Mungu akasema tena kumaanisha maana hiyo hiyo, innal ladhina fatanu lmu'minina walmu'minat, hakika wale walowafitini waumini wa kiume na waumini wa kike. Fitna hii ilikuwa ni ipi? Palipotimbwa Khandak, wakaingizwa kila aliyemwamini Mungu, aambiwa ikiwa imani yako kuamini
Mfalme kuwa ni Mungu, waamini Mungu wa huyu kijana, basi ingia katika hii Khandak uchomeke. Kwa hivyo fatanul mu'minina, ahraqul mu'minina wal mu'minat, walowachoma na kuwateketeza waumini wa kiume na waumini wa kike. Hiyo ni maana ya kwanza iliyoelezwa ndani ya Qur'an. Maana ya pili ya neno fitna, qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, waqatiluhum hatta la takuna fitna, piganeni na wao mpaka Isibakie fitna ya kufru. Kwa hivyo maana ya fitna nyingine iliyoelezwa ndani ya Qur'an ni kufru. Kwa hivyo kilichotajwa hapa, hata la takuna fitna, mpaka isibakie shirki, na shirki ni kufru. Akasema tena Mwenyezi Mungu, wal fitnatu, na fitna ashaddu min alqatli, kufru, shirki ni mbovu zaidi kushinda kuua. Na akasema tena Mola katika kueleza mahala patatu, asema ya kuwa hujjatun, fitna ina maana ya hoja, kusimamishiwa mtu hoja. Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, thumma lam takun fitnatuhum au fitnatahum, zote kiraa mbili zimepita. Thumma lam takun fitnatuhum an qalu illa an qalu, haikuwa katika kusimamishiwa hoja wao siku ya Kiyama isipokuwa ni kwamba wao wamesema wallahi rabbina ma kunna mushrikin, twaapa kwa Mola wetu sisi hatukuwa mushrikun. Wao tayari walikuwa watakakanusha tu. Vile vile na jambo la nne lililoelezwa katika Qur'ani kuhusu neno la fitna, al-ikhtibaru wal-ibtila, ni mtihani na kuonjwa. Hii ni maana ya nne iliyokusudiwa ndani ya Qur'ani. Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si jengine mali yenu na watoto wenu ni mtihani, ni fitna. Na vile vile ikasemwa tena ndani ya Qur'ani kumaanisha kuwa ni mtihani na maonjo. Mungu akasema wanabluukum bishar, tutawaonja nyinyi kwa shari, wal khairi, na khairi, fitna, kuwa ni mtihani kwenu nyinyi. Hizi ndizo maana zilizokuja kuhusu neno hili ndani ya Qur'an. Qala ta'ala fi surati al-Ankabut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya surati al-Ankabut, Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ajua kusudio lake. Ahasiba nnasu, hivi watarajia watu, an yutraku, kuwa wataachwa. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu, waseme amanna, kuwa tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao wasiwe wataonjwa. Kwa hivyo kama mwanadamu uliyeko ulimwenguni, mitihani ni kitu chako, na hasa mu'min. Mu'min na mitihani ni mtu na nduguye. Kwa hivyo hili ni jambo liko, isipokuwa tu tukae tukijua kuwa sisi tumeambiwa tuogope fitna. Haya ndiyo makusudio aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadithu Abi Dauda, na kwa hadithi ya Abi Daud, an al-Miqdad bin al-Aswad, ikitokana na Miqdad bin al-Aswad asema kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye amesema, inna saida, hakika mtu alosuudika, mtu aliyepata ubora, liman au laman junibal fitan, ni yule ambaye kaepushwa na fitna, kwa sababu fitna zina mitihani, imma utapita ama utafeli. Kwa hivyo unapoepushwa umesurudishwa. Lakini pamoja na hivyo, wapendwao na Mwenyezi Mungu, Hupewa mitihani ili waweze kuleta zile subira zao na waweze kulipwa malipo makubwa kwa mitihani ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu. Sasa tukae tukijua ikiwa mitihani imekuja kwa maana hizo tulizozieleza, tujue kwamba tadkhulu alfitan au tadkhulu jami'u alfitan, fitna zote hizi ambazo tumezitaja kwa maana zake na nyinginezo ambazo zaingia ndani yake, zinaingia mahala pawili au katika vigawanyo viwili. Tadkhulu jami'u alfitan, zinaingia fitna zote fi ahadil qismaini, katika moja wa vigawanyo viwili. Fitna zote unazoziona kwa kila upande zinaingia katika mafungu mawili tu. Zikiwa hata ni 100, basi zaweza kuwa pengine 80 zaingia fungu hili na 20 zaingia fungu hili, au 50 zaingia fungu hili na 50 zaingia fungu hili. Zaingia katika vigawanyo viwili tu. Fitnatu ya kwanza, fungu la kwanza, fitnatu shubahat, ni fitna ya shubha. Fitna zote zaweza za pengine kundi kubwa zaweza kuingia katika shubha. Kundi la pili nayo ni fitnatu al-shahwat, fitna za shahwa. Hizi ndizo sehemu mbili panapoingia aina zote za fitna. Imma fitna zako zitakuwa kwa shahwa au zitakuwa kwa shubha. Na zipo, wapo walofitiniwa kwa shubha na wapo walofitiniwa kwa shahwa, na kila mmoja kwa fungu lake, na wako walobeba mafungu yote mawili. Fitna hizi ambazo tuambiwa zaingia katika mafungu haya mawili, lazima tujue amilul fitna, kule kuwa kwake fitna, kule kuwa kwake fitna huwaje? Fitna huwa kwa kukua, inakuwa fitna, na lazima katika kujua kwetu au kuzipeleleza kwetu tuzipeleleze za kuwaje. Ikiwa zinakuwa kuna fitnatun khassa, kuna fitna inakugonga wewe peke yako, mtu mahsus, inakugonga wewe peke yako, haiendi kwa mwingine. Na vile vile kuna fitnatun amma, kuna fitna ambayo inakuja inasomba watu wote. Hili pia tulijue. Kisha vile vile tujue, baada ya kujua kuwa amilul fitna vile inavyokuwa, kisha tujue hajmul fitna, ule mwili wa fitna, ukubwa wake au udogo wake. Kujua kwake lazima tukae tukijua kuwa kuna saghira, fitnatun saghiratun wa kabira, kuna na fitna ambayo ni kubwa. Ikiwa zimegawika sampuli hii, basi tunaambiwa na wanavyoni, alfitnatu fi dunya, fitna duniani arba'atu anwa, ni sampuli nne. Fitnatun khassatun saghira, kuna fitna khasa yako wewe peke yako, tena ndogo, hushirikiani na mtu, saghira, ndogo. Fitna hii wanavyoni wakaipigia mfano ni kama mfano wa maswali darasani anapoingia mwalimu, mwalimu akakupoint akakuuliza wewe swali, ni wewe Na swali uliopewa na mwalimu, hujashirikiana na mtu, mwenye kujibu ni wewe na mwenye kukosa kujibu ni wewe. Fitna kama hii unaambiwa hii inayo njia ya kujikomboa, inayo nafasi ya tauba, inayo nafasi ya kafara. Kivipi fitna kama hii? Wakasema wanavyoni, fitna kama hii ni fitna ya mtu na familia yake, fitna ya mtu na mkewe, fitna ya mtu na mtoto wake, fitna ya mtu na jirani yake, ni fitna ya mtu na mali yake. Hii ni fitnatun khassa, fitna mahsusi yako wewe, hushirikiani na mtu. Pili, kisha kuna fitnatun aina ya pili, fitnatun khasatun kabira. Tumetoka katika fitnatun khasatun saghira, tumeambiwa ni ndogo, japokuwa huiona ni kubwa mno sisi, lakini ni ndogo. Kisha kuna fitnatun khasatun kabiratun, fitna mahususi yako tena kubwa. Wanavyoni wakasema mfano wa hii ni mfano wa mtihani ambao unapewa wewe, haufanani na mtihani ule wa mwalimu aliyekupointi katika klasi. Unafanana na mtihani kama mfano umekwenda kuomba kazi mahali ukafanyiwa interview, ni wewe na yule mwenye kukusuali pale, ima utajiangusha ama utajiinua. Ni mfano huu wametoa wanavyoni, ni juu yako kujitolea na kung'ang'ana ili ufaulu, na mtihani huu ni mkubwa kwa sababu huna msaada kwako wewe. Mtihani huu unaonyesha mustawa wako na daraja yako. Basi ikiwa huu ni mkubwa, wanasema wanavyoni, basi mtihani huu unagusa masiruka, pale utakapokwenda, utakubaliwa ama utakataliwa. Wa mustakbalaka, vile vile unagusa matokeo yako ya baadaye utakuwaje. Wal aqida, unagusa pia itikadi yako. Mfano wa haya yalitokea fi zamani daulati al-Abbasiyya, kanat fitnatun kabiratun khassa allati wajahat al-ulama, ilikuwa ni fitna kubwa hasa, lakini iliwagusa wanavyoni peke yake wakati wa daula al-Abbasiyya ilipokuja fitna ya khalqi al-Quran, watu kulazimishwa kuambiwa wakubali kuwa Qur'ani ni makhluk. Wanavyoni wakapata tabu sana, kuna walouawa, kuna walofungwa, kuna walopigwa kwa hili. Kwa hivyo ni fitnatun khassa kabira, ni makhsusi, ni mkubwa, lakini kwa watu maalum. Tatu, fitnatun ammatun saghira, fitna inayoenea lakini ndogo. Ni mfano wa mtihani wanapofanyiwa watoto wote darasani. Mfano tamu inafanywa mtihani wa watoto wote, na ni mkubwa na ni mdogo, lakini huo si mkubwa hivyo. Mfano wa mtihani huu ambao ni fitna kwa wao, ni mtihani ambao unamsumbua mtu vile vile au unasumbua watu. Angalia mtihani huu unafananishwa na nini? Wanavyoni wameutukua wakaufananisha katika fitnatun amma saghira, fitna iloenea lakini ndogo, wakatukua wakafananisha na TV katika majumba, kila mtu ana TV. Kwa hivyo uchafu wa TV waenea kwa wengi, ikiwa mtihani huo hawakujua kuukabili. Simu, magazeti na mengineo ni saghira lakini ama umeenea. Kisha ambao huja ukaregesha mujtamaa nyuma au ukafelisha mujtamaa. Kisha vile vile mtihani au fitna aina ya nne ni amatun kabira, ulioenea tena kubwa, fitna iliyoenea tena kubwa, hiya allati ta'ummu al-ummata biakmaliha, unaenea kwa umma wote kwa ukamilifu. Hii ni fitna ambayo hatoki mtu katika fitna hii akiweko katika zama hizo. Kwa ufupi, hii ni mada ambayo itatukua zaidi ya khutba tatu nyingine. Tuangalie katika ile ya kwanza, khasa saghira, makhsusi tena ndogo. Qala Umar ibn al-Khattab fi khilafatihi, siku moja alisema Umar ibn al-Khattab wakati amekuwa khalifa. Muadh bin Jabal ndiye anasimulia, asema alisema Umar, ayyukum, ni nani miongoni mwenu, yahfadhu qawla rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anahifadhi maneno ya mtume au neno la mtume, rehma na amani zimshukie yeye, fil fitna, kuhusu fitna. Fasakata alqawl, Muadh bin Jabal asema watu wakanyamaza. Fanadhara ilayya, Umar akaniangalia mimi. Faqal, akasema Umar wakati aliponiangalia na mimi nikamwambia, ana, mimi ndiye nitakaye taja kauli ya mtume. Umar akasema basi, innaka, hakika wewe ewe Muadh, alaiha lajari, kwa hilo una ushupavu. Qala Hudhaifa, Hudhaifa akasema kuhusu kauli ya mtume ilosemwa kuwa fitnatu rajuli, katika maneno ya mtume aliyozungumza ni fitna ya mtu, fi ahlihi, kwa mkewe, fitna ndogo makhsus, asema ni mtu kwa mkewe. Wanavyoni akapiga mifano mingi. Fitna mtu kwa mkewe ni mtu kusalitiwa na mkewe, kulazimishwa kufanya mambo ambayo hayastahiki, kufanyiwa udeyuthi na yeye akawa amekubali. Fitna ya mtu kwa mkewe. Asema vile vile wa waladihi wa malihi, na kwa mali yake. Mtu afitiniwa kwa mali yake mahsusi, anayo mali, badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali yake. Wa waladihi, na mtoto wake. Mtu akafitiniwa na mtoto wake, mtoto akamuingiza mfano katika majanga au akamuingiza mzazi katika upotevu ambapo hutakikana iwe ni neema mtoto amuingize mzazi katika mambo mazuri, asimtie mzazi katika matatizo. Akasema vile vile Muadh bin Jabal, wajarihi, na fitna ya mtu na jirani yake. Huweza ikawa umefitiniwa na jirani wewe, akutesa, akusumbua na ataka kukutia katika mitihani, kukufelisha, kama ambavyo wamefanyiwa. Kuna watu ambao wamefaulu kupitia majirani, mfano wa Abu Hanifa, wakati jirani yake alikuwa ni mlevi, hampi nafasi ya kulala, lakini siku mlevi aliposhikwa, Abu Hanifa akawa hakusikia tena zile kelele na lile fujo, akamtafuta uko wapi, mara akichunguza ameshikwa uko jela. Akenda akamwombea, akatolewa, mpaka polisi washangaa, sisi tumemshika kwa kuwa kusumbua wewe shekhe, mbona leo wamuombea atolewe? Sio hapa haimaanishi kwamba aliko atetea ubaya Abu Hanifa, alikuwa atumia haki za jirani na atumia ile njia, henda huyu bwana akiona ihsani yake akaongoka, na tabaan ilikuwa hivyo. Kwa hivyo jirani anaweza Kusababishia mitihani wewe ukaingia katika uovu. Kwa hivyo tuweni wavumilivu pia kwa mali yetu, watoto wetu, wake zetu, na tuweze kuwaweka sawa na jirani wetu. Tusiambiwe tuwe ni wavumilivu tena turidhie kila kitu, tuwaweke sawa ili wasitufitini wakatupeleka pabaya. Akasema Mtume sallallahu, akasema Muadhi kuendelea maneno haya kumweleza Umar bin al-Khattab, akamwambia lakini hayo huondolewa ule uzito, hupatikana kafara yake. Akasema tukaffiruhu as-sala, fitna hizo huu kafara yake ni sala, wasaum na saumu, wasadaqat na sadaka, ndizo ambazo ni kafara za fitna kama hizi. Wal amr na kuamrisha, yani mema, wanahi na kukataza, yani ubaya. Faqala Umar, akasema Umar bin al-Khattab, laysa an hadha urid, silo nilokusudia kukuuliza katika hayo mambo ya fitna mimi, ewe Muadh. Muadh alikuambiwa si katika haya ninayokuuliza, walakin aqsud, Umar amwambia, lakini ninachokusudia mimi alfitnatu allati, ni fitna ambazo tamuju kama yamuju albahr, ni fitna ambazo zinarusha mawimbi, zinainuka kama mfano bahari inavyoinua mawimbi. Ndizo fitna ninazokusudia kukwambia ewe Muadhi unitajie, kama alivyozieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faradda Hudhaifa, Hudhaifa akamregeshea jawabu Umar, akamwambia laisa alayka minha ba'as, wewe huna jambo katika fitna hizi, hazikuhusu wewe Umar fitna kama hizi. Allahu akbar! Ikiwa Umar hazimuhusu, ni kwamba baada ya Umar zitawahusu watu, na ndizo hizi zama tunazokwenda nazo ni zetu hizo fitna. Anambia hizo hazikuhusu wewe Umar, ya Amira almu'minin. Umar alipoambiwa maneno haya akasema inna bainaka, Muadh amwambia hakika baina yako wewe wa bainaha, na hizo fitna, baban mughlaqa, kuna mlango umefungwa kabisa, haziwezi kuingia kwako. Umar alikuwa amekaa akasimama, akamwambia asemaje? Ambia kuna mlango umefungwa. Riwaya zasema Umar akamwambia ayuftahu albaba am yuksar, hivi mlango huu uliofungwa utafunguliwa ama utavunjwa? Faqala Muadh, Muadh akasema kumwambia Umar, yuksar, mlango utavunjwa. Faqama Umar, akasimama Umar akaweka mikono kichwani akisema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akaondoka Umar pale, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mpaka wale waliokuwako pale wakamwambia, kwa nini Muadhi wazungumza mambo ambayo sisi hatujabainikiwa? Akawaambia kwamba mlango ni Umar, wa kasruhu, na kuvunjwa kwake, yuqtal, atauawa. Baada ya kuuawa Umar, fitna hizo nyingine sasa zitafuatana. Milango ni mingi na fitna ni nyingi, walhadithi bakia, na maneno haya yamebakia. Tutakuja kuieleza fitna nyingine ambayo ni ama saghira, na hizo nyingine tatu zilizobakia tuzieleze kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutahadharini na fitna, fitna za watoto, fitna za wake, fitna za mali, fitna za majirani, fitna za ilmu pia tulionayo, kwa sababu ni miongoni mwa fitnatun khassa ambayo mtu aweza kuwa na elimu kama wanavyoona alivyosema, lakini akaja akaringizwa na hawa, akawa hatambui munkar wala hatambui maaruf. Ilmu anayo, hatumii ilmu vile inavyotakikana, enda kinyume na anavyotakaye. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim.
Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa barrul karim.